Tunashukuru sana kwa washabiki ambao wameweza kutukuza na kumbeba Rayvanny, kuheshimu kwamba ni kijana ametoka Mbeya, anahitaji kushikwa mkono hata kwa kurequest nyimbo zake maredioni, mpaka imefika muda wa kuchagua nyimbo zake kwenye matuzo, na kurudi na tuzo ya kwanza ya BET ambayo Tanzania hatuna. Na leo hii amekuwa ni mkurugenzi wa Next Level Music. Tunatoka mbali, tunaenda mbali, lakini tunajivunia vijana ambao kutoka mtaani. Kuna mtu kama Don Fumbwe. Don Fumbwe, karibu kwenye hii kamera. Huyu Don Fumbwe yeye ni tulimwamini, the guy from street. Hatukuwa tunajua kama hata anajua mahesabu ya 1 jumlisha 1 2. Lakini ni hivyo tumemwamini tu kwamba huyu kijana mwaminifu. Ndio yale tunayosema katika maisha, ukiwa unaishi na uaminifu na watu, unajikuta unaaminiwa na kila mtu. Don Fumbwe leo hii angekuwa si mwaminifu, asingefika hapa. Hii ni hela yetu, tumemkabidhi Don Fumbwe atembee nayo. Tulivyoona simu haitoshi. Mengine ni unasema tu, leo hii ukitaka, hata mimi leo hii nikitaka hela kwa Diamond napitia kwa Don Fumbwe, kwa sababu yeye ndo ana control mahesabu yote ya Wasafi. Hajakwenda shule ya sijui kusoma sijui accounts au nini, amekwenda shule ya nidhamu, ametoka kwenye mikono salama ya nidhamu, kitu ambacho kinamfanya afike mbali. Na slogan yetu ambayo Rayvanny yuko hapa inasema we don't burn bridges for success. Hatubani, hatuchomi madaraja kwa ajili ya maendeleo. Ndio maana leo yuko hapa, unaona ameweka picha DJ Fett na nini. Rayvanny leo ana familia mpya, he has a new family. Yuko na partner wake, business partner, na pia ni pastor. Na naamini yupo na watu wa Mungu wanamuendeleza kimungu. Tunaamini hatokengeuka. This is so big. Kwangu mimi leo nimekimbia bungeni, nimekuja kuangalia miujiza ambayo Mungu amemtendea Rayvanny. Hii ni miujiza mikubwa. We call it miracles. Kwa Mungu amemtendea Rayvanny. Tuna mengi ya kujivunia kwa Rayvanny na familia yake mpya ya kibiashara, lakini hata watengeneze shilingi ngapi, Wasafi will make money. It's not bad. Hata watengeneze how much, Wasafi will get money from them. So they don't burn bridges, we don't burn bridges. Guys, vijana, don't burn bridges for success.